Kama inavyoonekana hapa, hii ni control panel kama ile iliyokuwa pale ndani, na kila components iliyoko pale ndani na hapa vile vile ipo. Kwa maana hiyo utakuja kuta joystick kama zilivyo zipo hapa. Captain anaweza akaamua kumanuva hapa hapa, au vile vile anaweza kaongeza speed ya engine kwa kutumia hii hapa control mouse yetu iko hapa throttle, anaweza katumia na geji zote za engine toka engine room zitakuonyesha ziko hapa. Vile vile kuna matumizi, tuna meli hii ni ya kisasa zaidi, vile vile ina kitu inaitwa bow thruster. Bow thruster ni propeller ambayo iko huko mbele, imetobolewa tundu toka huku mpaka huku. Kwa maana hiyo akitaka kumanuva labda kutoka gatini huku bila kutumia propeller, anaweza katumia bow thruster. Akiipiga hivi basi inaweza kaenda hivi, akirudisha huku inaweza ikaja upande huu wa pili. Kwa hiyo hii ni control ya starboard. Na port side vile vile kuna control kama hii ambayo matumizi yote yako sawa.
Anaweza kuamua kwamba ngoja nikapumzike nje huku niendeshe hapo kule akatoka.
Hapana, hii ni wakati wa kufunga gati au kufungua gati
Tu. Lakini ukiwa katikati huwezi tu.
Kwa sababu hapa weather, hapa upepo, wakati mwingine mvua, ndio maana tumetengeneza kama shelter. Hii ni temporary shelter, sio ya moja kwa moja kwamba mtu akae hapo. Ina maana kwamba ukiwa deep sea au katikati ya ziwa manuva yote yanafanyika ndani na milango yote na madirisha yanafungwa, sababu upepo, mavumbi kama kule jangwani, mvua haziwezi ku affect mkiwa ndani, lakini hapa pako kwa ajili ya kufunga gati tu na kufungua. Na hata hivyo weather ikiwa chafu zaidi, anaweza asitoke akafunga gati kwa kuwa hapa hapo ndani, kwa sababu vile vile kuna instruments ya bow thruster pamoja na joystick kama nilivyoeleza, pamoja na wheel.
Meli hii ambayo ni meli ya kubeba abiria zaidi ya 1000 na mizigo tani 400. Mbele yenu naitwa Vitus Mapunda, meneja mradi katika ujenzi wa meli hii, nikiwa naongozwa na mkurugenzi wetu ndugu Sebukoto ambaye yuko hapa pamoja na chief engineer ndugu Mwingila ambaye mtapata fursa ya kuongea nao hao pamoja na engineer Enos Fares. Meli hii kama ambavyo mmepata utangulizi inabeba mizigo na abiria. Hii inamaanisha inawezesha kuiuza bandari ya Dar es Salaam. Tuna maana gani kusema hivyo? Meli uwezo wake wa mzigo peke yake ni tani 400, ni wastani wa malori 35 au 40, malori yenye uwezo wa kubeba tani 35. Sasa kwa kubeba malori hayo kupitia kwenye meli hii, huo mzigo unapunguza gharama za usafiri kuliko kama hilo lori lingebeba tani 35 na kulizunguka ziwa. Hii inawezesha wafanyabiashara katika taifa letu la Tanzania pamoja na majirani zetu Uganda kuipendelea zaidi kuitumia bandari ya Dar es Salaam labda kulinganisha na bandari nyingine, kutokana na kuwa inawezesha kusafirisha mzigo mkubwa kwa gharama ndogo ikilinganishwa na usafiri wa barabara. Hii pia inaiwezesha reli yetu iwe ni reli ya kisasa au ya zamani kupata mzigo mkubwa zaidi kwa sababu ya uhakika wa kufikisha mzigo Mwanza, na baada ya hapo Mwanza kunakuwa na uhakika wa meli ambayo inabeba mzigo wa wastani wa malori 35 kwenda nchi jirani katika huko bandari za Uganda. Kwa kufanya hivi, tunaomba muwafahamishe Watanzania kwamba miradi ya kimkakati faida zake zitaonekana muda mfupi baada ya meli hii kukamilika, na tuna uhakika mwaka huu meli hii itakamilika. Kwa leo hatuwezi kukwambia tutakamilisha lini na kuanza kwa sababu kuna sababu nyingi. Hii sio hesabu ya 2 jumlisha 2 jibu 4. Lakini tunawahakikishia Watanzania mwaka huu meli itakamilika na huduma hiyo itawezesha wafanyabiashara kusafirisha mzigo kwa gharama nafuu, na ndugu zetu wakulima kutoka kanda ya Ziwa watawezesha kufikisha mzigo wa mashambani kwa walaji kwa gharama ndogo, na hiyo itawapelekea kuboresha maisha yao tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mizigo yao ilikuwa inasafiri kwa kutumia usafiri wa barabara, usafiri ambao una gharama kubwa na pia una gharama nyingi Kutokana na changamoto za barabarani. Hivyo basi tunawahakikishia umma wa walipa kodi kwamba fedha zao ambazo waliziwekeza zaidi ya bilioni 100 katika mradi huu zitaonyesha au zitalipiwa katika kipindi kisichopungua miaka 50 kutokea siku ya kwanza ya safari ya majaribio, kutokana na kwamba maisha ya meli hii huwezi ukalinganisha na maisha ya meli itakayofanya kazi katika bahari, kwa vile upande ule unakuwa na maji yenye chumvi, maji ambayo yana madhara makubwa. Huku tuko maji ya ndani, madhara ni kidogo au hayapo. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 50 tuna hakika fedha ambazo Watanzania waliwekeza kwa kulipa kodi basi zitalipwa hata sio tu kwa wao ambao wanaishi leo, lakini kwa vizazi ambavyo vitakuwa vimekuja nchi hii katika kipindi chote cha kuanzia mwishoni au mwaka huu kuelekea miaka 50 ijayo. Ndugu wanahabari, kwa utangulizi huo naomba sasa niwasikilize maswali yenu ambayo yatawafanya wananchi wa kanda ya Ziwa na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua nini miradi ya mkakati itafanya kazi katika kuwawezesha wananchi kuboresha maisha yao, kuboresha njia za usafirishaji na hatimaye kumfanya kila Mtanzania aishi kwa gharama nafuu. Kumbuka usafiri wa barabara una gharama kubwa, lakini pia usafiri wa barabara huenda ukachukua muda mrefu kuliko ambavyo itakavyokuwa baada ya hii meli kukamilika. Hii itapelekea treni zetu kufanya kazi kubwa, na treni inapofanya kazi kubwa, treni katika mifumo ya mataifa yaliyoendelea inaunganishwa na meli. Ndio maana unaona wataalamu wa reli wanavyosema muda wote reli itaanzia kwenye maji, itaishia kwenye maji, na kwenye maji inakutana na meli. Kwa hiyo kutengeneza daraja la kulivuka ziwa, kama ambavyo pia itakuwa katika upande wa magharibi wa taifa letu katika ziwa Tanganyika. Vile vile itakavyofanyika na kule itafanyika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya bandari kule kuna mzigo mkubwa unaokatiza kwenda taifa la Kongo. Kwa hiyo katika mistari hiyo itakavyofanyika kule ndivyo ambavyo serikali yetu imeweza kufanya katika ziwa hili, ziwa la Victoria, ambapo inaunganisha na majirani zetu, ndugu zetu wa Uganda. Kwa hiyo tukirudi katika swali lako ni kwamba kwa kiasi kikubwa itarahisisha usafiri wa abiria na mizigo yao. Tukumbuke taifa la ndugu zetu ni taifa lililoko ndani likiwa halina bandari. Kwa hiyo bandari yao wanayoitegemea ni ya kwetu ya Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu wa Kenya kule Mombasa. Kwa hiyo basi, kwa kuwarahisishia usafiri wa kukatiza ziwa, unaipunguza safari yao kuwa fupi na hatimaye kufanya hata wao kuwa na gharama ndogo za kusafirisha mizigo na hata kusafirisha mizigo ya shambani.